Kichwa cha somo, wazaliwa wa kwanza ni wa Mungu. Tutaangalia sababu kwa nini wazaliwa wa kwanza ni wa Mungu. Twende kwenye kitabu cha kwanza cha Hesabu. Hesabu 3, Hesabu 3:13. Bwana Yesu asifiwe sana. Hesabu 3:13 nasema hivi: kwa kuwa hao wazaliwa wa kwanza wote ni wangu. Katika siku ile niliwapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, nikajiwekea wakfu wazaliwa wa kwanza wote wa Israeli, wa wanadamu na wanyama, watakuwa wangu mimi ndimi Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alivyotukomboa kwenye wa Misri, akaweka agano baada ya kuwamaliza wale wa Misri wazaliwa wa kwanza, akasema mimi sasa nitawabariki wazaliwa wa kwanza wa taifa la Israeli. Na sisi ni miongoni wa taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi ni chembe chembe za Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ana mpango na wazaliwa wetu wa kwanza, kwa sababu aliwaweka wakfu baba zetu, na sisi tumetokea pale kwenye Israeli kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ana mpango na wazaliwa wa kwanza wa binadamu na wanyama, maana alishafanya agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliwaangamiza wazaliwa wa kwanza au taifa la kwanza lilokuwa lina nguvu miaka ile. Akasema hawa nikiwaachilia heshima yangu itapungua, na futilia mbali vizazi vyao vyote vya kwanza, ili kusiwepo na madai vizazi vyao vya kwanza, ili mimi Mungu nikajitukuze juu ya taifa langu la Israeli nililolichagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hapa Mungu anasema nikawaweka wakfu wazaliwa wa kwanza wa binadamu na wanyama, si ndio eh? Kwa hiyo Mungu ana haki ya kudai wazaliwa wa kwanza, maana alishafanya agano. Mungu ana haki la kudai mzaliwa wa kwanza wa mnyama wako, maana Mungu alishaweka agano. Mungu ana haki ya kudai sehemu ya 10 ya wanyama wako, maana Mungu alishaweka agano. Mungu ana haki ya kudai malimbuko ya wanyama ya shamba ya maziwa, maana alishaweka agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ana mpango nini wazaliwa wetu wa kwanza? Wangapi wamekomboa familia zao wazaliwa wao wa kwanza? Kuna watu bado tuna madeni. Eh? Umekomboa mnyama, umekomboa watoto, tunadaiwa. Ukiona Mungu analeta kitu, kuna deni. Yaani Mungu hawezi niletea ujumbe tukawa tuko salama, kuna madeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Mungu naye anaona. Na Mungu anapotaka kubariki mtu, huwa haanzi kubariki, anaanza kufuatilia. Ukitaka ujue Mungu anakufuatilia, angalia zile jumbe kila siku zinapokuja, afu jiangalie na maisha yako. Hapa kuna kitu. Hapa kuna kitu. Kuna vitu natakia niviweke sawa na Mungu. Mimi lile somo nililofundisha Jumapili iliyopita, Mungu ana haja na mwisho wa mtu, sio mwanzo wa mtu. Nilijifunza kitu. Nikajua kumbe ninaweza nikajidai hapa wokovu nimefanikiwa nikalinga nao, kumbe huku mwishoni huko ndo pabaya. Yanatakiwa leo unapojisifia nimeokoka, nimesimama, kaza buti. Kila siku kaza, kesho kaza, mchana kaza, asubuhi kaza, usiku kaza, ili adui asiwepo na mpenyo wa kuingia. Maana akishapata ndo pale mtu anaanza kutapikwa na Mungu, ndo pale mtu anaanza kula vitu vya duniani, anaanza kumsahau Mungu wake aliyomuumba, anaanza kumsahau Mungu wake aliyomtoa kwenye utumwa akamweka kwenye nchi ya ahadi, kwa sababu kidogo tu ya kutokufuatilia. Usijilingie wokovu, jilingie Yesu uliombeba. Wokovu ni kama vazi tu, mtu anaweza akavaa, lakini jilindie Yesu wako uliombeba. Ukijilindia Yesu wako uliombeba, na maana huwezi ukajinajisi, huwezi ukamnajisi Yesu. Unapoenda kufanya kanani, kuna karao kanaambia we tulia, nao nasema nimetulia kwa jina la Yesu, napiga saluti nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana mwili Ni adui wa Mungu, lakini roho inapambana na mwili. Sasa tujiulize, hiyo mechi inakuwaje? Huu mwili kwani nani ameuumba? Na hiyo roho kwani imetoka kwa nani? Si roho iko ndani yangu na vyote nimepewa na Mungu. Inakuwaje sasa Mungu anachukia huu mwili? Anataka nikae na nini mimi? Ulipewa mwili ili tuzaane, lakini hatukupewa mwili tuushindwe kuutumia mwili wetu vizuri. Sasa leo mwili umekuwa sugu, unaanza kuchokoza viungo vingine. Yaani unaweza ukakaa tu mwili ukaanza kuvaa vitu vya ajabu, na macho kwa sababu yanaona, yanasema kweli eti nikienda nikapata yale ka kitu karoho kangu katasu. Roho gani nataka kuzika uchafu? Roho haibebani na uchafu. Roho siku zote inaugua, lakini mwili alinaga tabia ya kuugua. Yaani mwili alinaga tabia ya kuridhika, hata ulipe namna gani mwili. Nyinyi mnajua unakula hichi, baada ya muda unasema ai, hata sijashiba, sijasikia hata imefika wapi leo. Unasema mama fulani, oi, hebu jiongezee kidogo, letee kwa huko uwano asinione wa baba atajipiga. Lakini roho huwa inakuwaga na wivu. Roho tumepewa kwa ajili ya kuabudu Mungu. Ndio pale unaposema Biblia inasema mwili ni dhaifu, lakini roho iko radhi kwa nini? Kuomba, maana inaugua. Kwa hiyo roho inajaribu kumzima mwili na mwili anajaribu kumzima roho. Kwa hiyo ni vita viko ndani ya mtu. Kwa chenye nguvu kinazima kingine. Kwa hiyo ni kazi yako wewe kuzima kingine. Lazima roho ipe nafasi ifanye kazi. Ukiipa roho nafasi ifanye kazi, aka kamwili kananywea, hakana nguvu. Lakini ukiachia mwili we na sauti, oh, umekwisha. Mwili una tabia ya kudhalilisha mtu. Ikishaona ina nguvu, inasahau kwamba Mungu alikutoa wakfu kwa ajili ya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kwa nini natoka nje ya somo, lakini somo langu mzaliwa wa kwanza ni wa Mungu. Ila nitamalizia niendelee kwenye somo. Mwili una tabia moja. Ikishajua nafasi ya roho ni ndogo, mwili na nguvu inaanza kuchukua nafasi. Anaanza kufanya vituko. Anasema hebu ngoja leo nivae kitu fulani. Dunia inanionaje, inachukuliaje? Leo kachukua kimini kavaa. Na ni mke wa mtu huyo. Akisikia nani huyo? Unasemaje? Jamani, unashindwa kujua hata wewe ni mume wa mtu. Anasema kumbe nimejaribu imefaa. Sawa. Kesho kile kimini kinapigwa na mpasuo. Miondoko ni ile ile ya Michael Jackson. Mama fulani, unasemaje? Tukutane baa fulani. Unaona tabia ya mwili eh? Yaani unamsaliti mume wako ukiona hivi hivi na macho, kwa sababu mwili umeteki nafasi kuliko roho. Lakini roho ikiwa na nafasi, uko na Biblia yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ukitenda dhambi utamuona Mungu. Unatakiwa uishi kwa imani na kufuata amri za Mungu. Umepiga suti yako safi, umepiga gauni lako mpaka huko chini linaburuza, anasema anamelemeta. Si ndio? Wanajua kabisa huyu, huyu ni mshamba, ambaye mimi ni mshamba wa Yesu. Si ndio? Kujilemba kwangu mimi sio kwa kupaka wanja, sio kwa kuvaa vimini, bali roho yangu impendeze Mungu na muabudu. Alo kudanganya kupendeza ni kuvaa vimini, ni kuleta maradhi nyumbani. Ukiona mtu anavaa vinguo vifupi ni kwamba anasema hivi, maradhi na kukaribisha nyumbani, ingia mpaka sebuleni mpaka na chumbani. Lakini anaomwabudu Mungu anasema, Mungu ingia ndani ya nyumba hii, watu wako wapate kupona, watu wako wapate kumjua wewe ni yule Mungu wa kweli ulioniita kwenye mji huu, ulioniita kutumikia mahali hapa. Na wanaona matendo yako, wanasema kweli na mimi nashika njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ndio sifa mbili nimejaribu kuwapa. Kwa kila mtu atathmini kitu gani kwa kina nguvu. Ukijua roho yako ina nguvu, ichochee. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini somo langu sio somo langu. Mungu ana mpango na wazaliwa wa kwanza. Tumekuwa tukimwabudu, tumekuwa tukimtumikia, lakini kuna vitu vyetu vingine tunamnyima Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu angekuwa ni mchoyo, angetuacha kule Misri tufe.
na Farao. Lakini kwa sababu alikuwa ana mpango na sisi, akasema hapa hafi mtu, hapa hafi mtu, hapa anaishi mtu kwa jina la Yesu. Akasema Musa, leo nitafanya jambo ambalo Farao hawezi kuliamini nalifanya. Nilimtengeneza mimi ili jitukuze nguvu zangu. Unaona Mungu alivyokuwa anatumia akili. Yaani akamfanya mwanadamu kuwa na roho ngumu na kuwa na roho mbaya ili Mungu apambane naye, ajitukuze kwamba mimi nitabaki kuwa Mungu. Ukiona lijitu alibadiliki, mwambie nimekujua ni uzao wa Farao, lakini mimi nitasimama kama mtumishi wa Mungu, utabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamfinyanga Farao akamfanya kuwa na roho ngumu kama jiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu Mungu akafanya vita na yeye mpaka dakika ya mwisho Farao anamalizika, hakuamini hayo. Mungu akasema nitaua vizazi vyako vya kwanza vyote, alafu nitafanya agano na wana wa Israeli na wanyama wao wa kwanza nitafanya nao agano. Hiyo ni heshima, kwa sababu Mungu anatutazamia aliyo mema. Asipokufundisha kuabudu kwa kupitia mifugo, kwa kupitia fedha, kwa kupitia mashamba, huwezi ukamjua Mungu. Hakuna mtu anaenda kwa Mungu kwa kufikiri tu kwa uokovu tu. Asikudanganye mtu. Unafikaga mahali, mimi ndugu zangu wakija najuaga mimi ndio tajiri wa viatu na kampuni ya viatu. Wakijaga tu najua kabisa Mungu najua utanibariki na vingine. Kwa sababu miguu inavaliana. Yaani kikivua namna hii hivi. Huyo anaokuja hapo akiingiza mguu wake hivi. Mwambia mdogo wangu, ubarikiwe sana. Hiyo imeisha hiyo. Imeenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa msiba wa baba, ndugu zangu wamekuja. Mimi najua sasa sivali manguo makubwa, nimeokoka, nimekuwa mchungaji wangu, nguo zangu kidogo za mwili mwili wangu. Sasa na kakaangu wa kwanza kidogo hana mwili mwili. Anataka kidogo mwili wake ni mdogo kidogo, kwa nguo yangu ambayo kidogo inanipwaya kwake ni size. Sasa nimeona amekuja kishamba shamba nikaumia sana. Kaingia pale ndani. Kaba brother, mchukua hii. Chukua na hii. Nenda na amani ya Bwana. Kakaangu wa pili naye akaangalia angalia akasema mdogo wangu isende zi, mbona kama naielewa elewa hii. Nikamwambia barikiwe, pita nayo, najua ni ya kwako hiyo. Kakaangu wa tatu akasema haiwezekani. Hao wote walionitangulia umewapa na mimi je? Naye akachukua sendo zenyewe akasema na mimi mbona kama naelewa elewa hii? Ah, hii ni ya kwangu, haibaki kitu. Nikamwambia mimi niseme nini sasa? Unifanye unavyoona wewe na kufaa. Imepita hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini najua Mungu atanibariki na mimi nyingine. Haleluya. Ni sadaka hizo. Wao wanavyochukua mimi najua hiyo ni mbegu nimepanda mpaka kwenye viatu. Ndo atajua kazi ya mashine namna gani. Mpaka kwenye viatu napaga mbegu ya uokovu. Wakivaa nasema nimemvaa mashine jamani. Uwe, kama nikasigara nitakaacha. Kama nika kapombe nitakaacha. Kama nikabangi nitakaacha. Kama nikauzizi nitakaacha. Na mimi nataka nimwabudu Mungu. Mtu anapochukua kitu mwambie kwa jina la Yesu Kristo nasafirisha neema huko huko ingie. Ingie kwenye nyayo isafishe hiyo miguu. Maana injili inapelekwa na miguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alivyokuwa akitukomboa kwenye utumwa alikuwa na mpango mzima wa kutujua sisi kwamba sisi ni limbuko lake, sisi ni uzao wake. Hakuna mtu anaenda mbinguni kirahisi rahisi tu. Mtu anakuambia eti nitakupeleka mbinguni, mwambie wewe umeshaenda kwa kutumia tiketi gani? Kwa basi gani? Kwa ndege gani? Kwa namna gani? Wokovu wako na matendo mema ndio atakupeleka mbinguni. Na sadaka zako unazomtolea Mungu ndio zitakusafirisha. Mungu azikumbuka upeleke nazo mbinguni. Mungu alijua ukiwa na wanyama wengi usipomtolea kiburi kitaingia. Ndio maana watu wengi matajiri wengi wanashindwa kuingia mbinguni kwa sababu ya nini? Wamepata fedha nyingi, wanashindwa kumwabudu Mungu. Wanaota kiburi cha uzima. Wanawaza kwenda kula anasa. Anasema sasa nataka baa zote za Arusha zinijue mimi ndio tajiri hapa. Nataka wale wote wale wanajisi kama mimi wanijue mimi ndio fogo wao. Akifika mahali akinua kabia anasema nimeacha na tipu. Anakusanya hapo lundo wenye tabia kama za kwake. Anawakashi kwa sababu ule uharibifu uko ndani yake.
Mwili umechukua nafasi kuliko roho. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo sisi tunavyosema Mungu ana mpango na wazaliwa wa kwanza, yeye haamini hilo. Yeye anaamini dunia inataka nini. Lakini wewe uliokoka unaelewa Mungu anataka nini. Na ndio maana Mungu ametupa hili somo akitujua vema. Anajua tuna madeni. Na ndio maana toka Jumapili nilikuwa naambia ukiona somo linakuja kuna madeni. Na sio kwamba tunapenda. Inawezekana hatukuhubiriwa. Inawezekana umeenda ukaona huyu mtumishi yuko mbona simuelewele mapicha mapicha. Ukasema huyu hapana. Huyu ni Filipo ni? Hapana. Ni mtu hapo akajengea nyumba yake ianguke tena? Hapana. Huyu anaenda kujengea nyumba. Kwa inawezekana unajua kwenye maisha kuna vitu vingi ambavyo vinakunyima safari yako ya wokovu. Lakini unapotoa sadaka, leo nikufundishe. Unapotoa sadaka usimwangalie mtumishi, mwambie Mungu, hata kama anao madhaifu yake, mimi sijamtolea yeye Filipo, mimi nimekutolea wewe. Nataka baraka zangu ziambatane na mimi. Kama na mapicha picha yake akatengeneza kupitia sadaka hii, lakini mimi sijamtolea yeye, nimekutolea wewe. Na kama nilikuwa namtolea ningemwambia hii ni ya kwako, si ndio? Kuna ile sadaka ambayo mtumishi, hii nimeleta kwa ajili ya familia, hii ni sadaka ya nyumbani, si ndio? Na kuna ile sadaka wanasema Mungu, hii ni ya kuteketeza, si ndio? Ndio maana inasogezwa huku mbele, na maana kuna vitu nataka vya kwako vikombolewe, unaipeleka madhabahuni. Kwa hata mtumishi anapoitafuna, lakini anajua kabisa hii ni moto, nikicheza nayo hii, oh, utakimbia uache vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ana mpango na sisi. Ni sisi kukaa tayari na Mungu. Ni sisi kufuata maagizo ya Mungu. Mungu anataka nini? Si ndio? Wangapi wamekomboa wazaliwa wao wa kwanza? Watoto au wanyama? Watoto. Wanyama. Shamba. Nimeamini sasa ninachowaambia, Madeni haya. Toka Jumapili Mungu analia tu, analia na hivi vitu. Yaani ndio naambia ujumbe kama unataka kufanana Jumapili kama muendelezo. Kuna kitu Mungu anataka kutengeneza. Anatusubiri sisi. Je, tutakuwaje kwenye kumtumikia Mungu? Usiumie, mimi sishaja na mimi nilikuwa ni mgumu. Nilikuwa na makuku Nikiamua kutoa moja kila kuku ninampenda. Nilikuwa naitwa Bwana Kuku. Nilikuwa na makuku ya kila aina. Israeli, babu kubwa, kanga, ile wanaita sijui kisusu, kishingo, kuku wa kawaida, yani kila aina ya kuku nilikuwa nao. Sasa si hawajatotoa. Mtu akiniambia nitoe kuku wangu mmoja pale, nimeteseka naye. Naambia Mungu kaa kwa kutulia, subiri kwanza. Subiri. Namshika ona, sijapata hata faida hiki. Hapana. Uchaga huo. Nashika huyo, hapana hapana. Oh. Nikamwambia mchungaji, nitakurudia, nipe muda kwanza. Kapita hivi. Usiku nimelala. Nikaoteshwa, nikaona kuku wangu mmoja amechomoka bandani, ameenda pasipojulikana. Nikashtuka, wewe kuku wangu unaenda wapi? Nikamfuata mchungaji, mchungaji, nimeota kama kuku wangu ametoroka bandani. Maana yake nikasema, kwani wewe unadaiwa wewe? Nikasema sasa ni wakati. Nikafuta macho. Huyo kufungua sawa tu. Nifanyaje? Nikamaliza ugomvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaliendelea kuzaliana mpaka nilikuwa nikiingia bandani nakuta masado, yani ile sado zile imejaa mayai. Naokota mpaka mama akaniambia nataka banda langu. Nikamwambia basi. Nikaanza kuzoza sana sana, nasema sifugi tena kuku kwa mtu. Hiyo ndio historia ilifikaga. Maana banda lilikuwa limejaa makuku. Nikiingia mara kudandia hapa eti nimshike tu miguu yake afurahi. Nikimshika miguu anashika chini. Mwingine tu yani jamani kuku nao ana utashi wake. Nilikuwa nikiingia bandani nakaa nusu saa nzima mpaka watu wanasema baba mbona hatoki bandani kuna nini? Wananichungulia dirishani naona mimi ninavyofurahi kukaa na wale kuku wangu. Nikiweka kama mkono kanaruka hapa, na hapa ndo penyewe. Nikiweka mkono hapa mwingine anarukia. Nikifanya hivyo wengine watatu wako mgongoni. Yaani nacheza nao mpaka analizika. Wengine nikicheza nao huko anaenda nadorosha mayai na kusanya na weka. Nilikuwa naokota sado. Umeona?
Kwa unapotoa kitu kwa uaminifu kwa Mungu, lazima kizae. Lazima kizae. Maana umetoa kwa moyo wa kupenda. Umetoa kwa sababu ya kumheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inauma, si ndio? Ndio umefuga kikombe chako cha kwanza. Unaweza kuwa faida yako ni maziwa tu hapana. Mungu hapa nipige fimbo. Na anakupiga kweli. Si nilipigwa mimi? Kuku wa kwanza aliibiwa mazingira sijui. Na pale kuna geti sijui alipitia sijui. Nikaona nikaja nikaona zikajifanya Farao. Nikaja nikaletewa njozi kuku wangu mwingine anapeperuka anaondoka. Ndio nikashtuka. Na kabla hapo nilikuwa naletewa mamwewe. Yanakuja nataka kuiba kuku, nikaa napambana katika ulimwengu wa roho sana. Nikasema Mungu nakutolea sadaka wanyama. Na kweli nilifanya. Ndio mwanzo kwanza kubarikiwa na wale makuku. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Usione ugumu wa kutoa. Yesu anasema toa kwa moyo wa kupenda. Hiyo ndio ibada yenye mema. Lakini unasema sasa kweli ndama nimenunua milioni yangu, sasa mzaliwa wa kwanza ni wa Mungu kweli au? Lakini Mungu anasema kama unampenda basi mnunue, unamkomboa. Yaani Mungu anakuhurumia tena, maana unakamua kutaka kutoa, unakamua wengine hutaki kutoa. Sasa Mungu anakwambia basi mkomboe. Kwani kukomboa ni kufanyaje? Si kununua? Ukiona umemng'ang'ania wako kandama, unaenda kuuliza wapi? Hero, kwani ndama inauza shilingi ngapi? Ni 20,000. Acha nitafute 20,000 yangu niachane na Mungu. Mungu, hii ni ile sehemu yangu, mzaliwa wangu wa kwanza. Hiyo imeisha. Ukiona unampenda, mnunue. Unaambia Mungu fimbo zako zimetosha. Sasa nataka ubariki. Nina haki ya kudai. Lakini kama hujatoa utadai nini? Shamba inatuingizia vyakula. Lakini hatujai kumtolea. Mimi mwenyewe nilichota nikapeleka kanisani. Kile nilichopata. Sasa fimbo na Mungu mimi. Nimepata gunia langu nachota, nasema hii debe hapa, nikisikia debe kwenye gunia natoa. Nikisikia nitoe zaidi ya debe natoa tu. Pote ile hapo najua Mungu kuna siku nitakutana kizuri zaidi. Biblia inasema heri kutoa kuliko unapotoa ndio unapofanikiwa zaidi kuliko kupokea. Sasa wachungaji wengi wamezoea kukaa kwenye kiti. Leta, ubarikiwe mpaka ushangae. Ubarikiwe mpaka ushangae. Imekuwa ni wimbo, ubarikiwe mpaka ushangae. Yeye ni kupokea tu, ubarikiwe. Jamani, fanya kazi na wewe, usitegemee tu kupokea. Na wewe toa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unapopokea na wewe toa. Na wewe upokee baraka, usitaki tu kupokea baraka za wenzio. Na wewe zinakuwa zinakuelemea, zinakupa uzito. Zinakupa kiburi, unasema mimi nimezaa watoto watanilisha, kwa hiyo nitakaa mchungaji wa madhabahu, nitakula madhabahu. Ni sawa, lakini fanya na wewe hata uwatie moyo wenzako. Shambani piga jembe. Wanasema kweli tuna mchungaji, ategemee madhabahuni tu, yaani ni mpambanaji. Unawatia moyo hata wale wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie kitabu kingine cha mwisho. Tuangalie Kutoka 34:19. Kitakuwa kitabu cha mwisho, tutakuwa tumeishia hapo. Kitakuwa kitabu cha mwisho kabisa. Utaenda kufuatilia na wewe. Kwa kwingine utajua wewe na Mungu namna kutengeneza na Mungu. Hiyo ni siri yako wewe. Hiyo itakuwa ni siri yako wewe na Mungu. 34 mstari wa 19 inasema hivi: kila kifunguacho tumbo ni changu mimi, na wanyama wako wote walio waume wazaliwa wa kwanza wa ng'ombe na kondoo. Namba 20. Na wazaliwa wa kwanza wa punda utawakomboa kwa mwana kondoo. Inaendelea tena kwamba hutaki kumkomboa ndipo utamvunja shingo.
Wazaliwa wa kwanza wote wanao utawakomboa. Kwa hiyo wazaliwa wa kwanza wote utawakomboa. Utaki unamvunja, sasa ushamvunja shingo unafaidika nini? Kwa hiyo unakula nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaki kumkomboa, vunja shingo. Wewe ukose, Mungu naye akose. Inawezekanaje hiyo? Maana ukishamvunja shingo lazima utagaramika kuanza kutibu. Sasa hiyo gharama ya kutibu si bora umtolee Mungu tu. Mwambie Mungu ni cha kwako hicho baba. Usinivunje, usinipige sana. Ni cha kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ana mpango na sisi. Kwa anataka tuanze kubadilika. Vile vitu ulivyokuwa unaviona vigumu, mwambie Mungu niondolee huu ugumu, nataka nikuabudu katika roho na kweli. Si anasema yeye mwenyewe, mtumikie Mungu kwa nguvu zako zote, kwa mali zako zote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, na kwa moyo wako wote. Kwa hiyo ukiingia kwa Mungu, ukiona kuna kiungo kinasumbua, ambaye kiuno cheza, cheza kwa Yesu. Hapo utacheza mpaka kieleweke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wazaliwa wa kwanza ni wa Mungu. Ukiwapenda basi wakomboe. Ndio? Ukiona huyu kondoo wako unampenda basi mkomboe. Ukiona mbuzi wako wa kwanza sasa, mbona kaka kachotara na kapenda, kakomboe. Ukiona ni ng'ombe wako unampenda, mkomboe. Ukiona yule jogoo pale nyumbani unampenda, mkomboe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ana mpango na wazaliwa wa kwanza. Maana aliweka agano na baba zetu. Kwa hiyo sio kwamba sisi ndio tunaanza leo. Ni wahubiri tu wanatunyima kutufundisha vitu vingine. Huwezi kuwa mtakatifu, huwezi kuwa unamtoa Mungu sadaka na vitu vingine huvijui. Lazima ujue kila kitu namna ya kumtumikia Mungu. Ndio? Kuna sehemu za kumi za kumtumikia Mungu, kwenye mifugo, kwenye mashamba, kwenye mishahara ya fedha au kampuni unafanya kazi. Kila sehemu Mungu ameweka utaratibu. Lakini watu hawatufundishi hayo. Watu ni ile nini? Una shilingi ngapi? 50,000. Hilo kwa Mungu linawezekana. Njoo, njoo haraka. Wa 50 50. Sogeeni hapo. Wa 200,000. Sogeeni huku. Wa 500,000 kaa hapo katikati mstari moja wote. Hawa 500,000 hawa ndo wazuri hawa. Hawa mahitaji ni makubwa sana na Mungu atafanya leo. Kwani wengine hatafanya? Kwani mtu anakuchezea akili? Msikilize Mungu ndani yako. Unapotoa 500,000 kuna nini hapo? Na yule anatoa 50,000 kuna nini hapo? Mtadanganywa mpaka lini? Ishi kwa kumsikiliza Roho Mtakatifu anasemaje bwana. Watu wanacheza na akili za watu. 50,000 huku, 10,000 kaeni kule nje kabisa mlango. Hao ndo maskini kabisa. Jamani, Mungu mwenyewe anajivunia maskini, anasema heri maskini wa kiroho maana ataurithi ufalme. Alafu unawaita wale nani? Eti hawa maskini wakae huko mwisho mwisho, hawa hawana hela hawa. 500,000 hapa safi hapa, hawa ni VIP. 50,000 kaeni huku pembeni kidogo. 500,000 hapo, 300,000 huku. Baba sisi tuna laki, laki hamna leo. Kusanya wiki ijayo ukipata 500,000 na wewe nitakubariki. Hizi ni baraka za viwango. Hakuna baraka za viwango bwana. Anaotoa baraka ni mmoja, ni Mungu tu. Na anaoponya ni mmoja tu, ni Mungu tu. Na anaokupa heshima ni mmoja, ni Mungu tu. Na anaoinua ni mmoja, ni Mungu tu. Na anaoponya ni mmoja, ni Mungu tu. Hawa matapeli waache kutudanganya bwana. Waache kutuumiza. Mama watu wanauza paka ng'ombe zake eti akamtolee Mungu. Jamani, wakome kwa jina la Yesu. Wakome. Wamwachie Mungu aifanye kazi yake kama anavyotaka. Watu wameumizwa. Watu wameuza mifugo yao. Watu wamepoteza mali zao kwa kudanganywa. Eti uje mtolea Mungu sadaka, toa hiyo ng'ombe linono. Mtu anakuja kwako anachungulia, hapo kwamba kalitoe. Mtolee Mungu. Hapa kuna kitu hapa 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 hapa. Kwa Sababu unamwamini, ameshakuingizia roho ya hofu. Unasema Mungu, Mungu pale amtumie baba. Yaani pale kwanza mwenyewe nikipitaga, kumbe tu ulikuwa unakamuacha kanawasha kwenye miguu. Nikipita hapa najikunaga kunaga hivi. Yaani kweli mtumishi ameona. Baba, baba toa tu ile ng'ombe maana Mungu ametuona leo. Wewe ukiona mzee anang'ang'ania kidogo, mwambie Mungu naomba tena huko. Kuna tatizo. Unaweza ukadanganywa baba akawa ni mkombozi. Au baba anaweza akadanganywa, mama akang'ang'ania sasa baba imani haitoki, tuombe tena upya. Kuna tatizo hapa. Jamani. Watu wametapeliwa mpaka mimi nawaambiaga Mungu, Mungu sasa tunawasaidiaje? Si watuamini sisi wa ukweli. Wanapenda wa uongo wafanikiwe haraka haraka, waache wakutane navyo. Maana wa ukweli hakubaliki, lakini wa uongo ukija hapa nitakupa hichi, leta ilizi, leta ni wewe. Mungu anatoaga ilizi wapi? Si nakupa nani, ukienda kupaka pale ya nani? Mungu yeye neno lake ndo linaumba. Toka mwanzo aliumba kwa neno. Kwa sababu hatusomi ndio maana tunadanganywa. Tumeokotwa huko tulipo tukapelekwa tu. Mwisho wa siku unapata matatizo, umeingizwa mafrimaso, umeingizwa kwenye ibada za kiganga, ukatoka kwenye ibada za Mungu wa kweli. Ndio mateso unaanza kukumbuka. Hivi kumbe mashine alikuwepoge? Jamani, sasa nitafanyaje? Nitampata? Wakiwaambia waje huku wanaogopa kwa sababu Mungu na giza havishikamani. Yaani nuru na giza havishikamani. Lazima ukubali kuachia kimoja ili Mungu aingie ndani. Kama humtaki Mungu wa kweli, basi mwachie Mungu wetu sisi. Shikilia vya kwako hivyo. Sisi tutasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kichwa cha somo, wazaliwa wa kwanza ni wa